Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amewasili nchini Israel na anatarajiwa kukutana na viongozi wa nchi hiyo kujadili operesheni ya kijeshi ya Israel katika ukanda wa Gaza. Ziara ya Austin inajiri wakati ambapo miito inaongezeka ya kusitishwa mapigano. Wakati huo huo, shirika la afya duniani WHO limelaani juu ya uharibifu wa hospitali iliyoko kaskazini mwa Gaza. Zaidi ni kutoka kwake Zainab Aziz.
Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin atazuru Israel leo Jumatatu kama sehemu ya safari yake katika eneo la Mashariki ya Kati, ambapo pia atakwenda Bahrain na Qatar. Wizara ya ulinzi ya Marekani imesema Austin atakutana na viongozi wa kijeshi wa Israel, hususan kusisitiza ahadi thabiti ya Marekani ya kuunga mkono haki ya Israel ya kujilinda kwa mujibu wa sheria za kimataifa za kibinadamu. Ziara ya Austin nchini Israel inafanyika wakati ambapo mataifa mengi ya Magharibi yanaishinikiza nchi hiyo kusitisha mapigano. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Catherine Colonna hapo jana Jumapili alitoa wito wa kufikiwa suluhisho la haraka ili liwe njia ya kuachiliwa kwa mateka ambao bado anashikiliwa na Hamas. Ujerumani na Uingereza kwa upande wao zimetoa wito wa kusitishwa kwa mapigano katika ukanda wa Gaza. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatazamiwa kupiga kura hii leo Jumatatu kuhusu azimio jipya la kutaka kusitishwa mapigano huko Gaza na kwamba Israel na Hamas ziruhusu shughuli za kupelekwa misaada katika ukanda wa Gaza kupitia njia za ardhini, baharini na angani zitakazosimamiwa na Umoja wa Mataifa. Wakati huo huo, jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema limegundua handaki kubwa la kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. IDF imesema mfumo huo una urefu wa mita 400 kutoka kwenye kivuko cha mpaka cha Erez kati ya Israel na eneo la pwani ya Gaza. Huku hayo yakiendelea katika mzozo wa Israel na wapiganaji wa Hamas, mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema WHO imesikitishwa na uharibifu mkubwa katika hospitali ya Kamal Adwan iliyopo kaskazini mwa Gaza baada ya kituo hicho kushambuliwa na wanajeshi wa Israel katika siku kadhaa zilizopita. Amesema hospitali hiyo imeshindwa kufanya kazi na hivyo kusababisha vifo vya wagonjwa wanane. Hata hivyo, mwakilishi wa Israel katika Umoja wa Mataifa amesema katika tamko lake mkuu wa shirika la afya duniani hakutaja juu ya kujificha kwa wapiganaji wa Hamas katika hospitali hiyo. Jeshi la Israel awali lilisema lilipata silaha na liliwakamata karibu wapiganaji 80 wa Hamas katika hospitali hiyo. Marekani, Umoja wa Ulaya, Ujerumani na nchi nyingine zimeiainisha Hamas kama kundi la kigaidi.